Wimbo Ulio Bora mlango wa pili mstari wa 7, Biblia inasema kwamba msiyachochee mapenzi wala kuyaamsha, msiyachochee mapenzi wala kuyaamsha hata yatakapoona vema yenyewe. We imagine binti mdogo ama kijana mdogo tangia udogo wake anaanza kuangalia labda tamthilia za mapenzi, movie za mapenzi. Kiuhalisia katika athari, kuna athari ataweza kuipata kwa sababu mwili wake utachochewa hormones ambazo ilibidi zije zitumike katika kumwendeleza kama binadamu katika namna nyingine, kwa sababu lazima uelewe kitu kimoja kuhusiana na sexual energy au nishati ya sex. Nishati ya sex ndio nishati ambayo iliyokuumba wewe tangia ulivyokuwa tumboni mwa mama yako, ndio nishati ambayo ilikudevelop ulivyokuwa tumboni mwa mama yako, ndio nishati ambayo ilikutoa wewe ulivyokuwa tumboni mwa mama yako, ndio nishati ambayo wewe ulivyozaliwa kutoka tumboni mwa mama yako ulikuwa hauna uwezo hata wa kudetermine colors, yani rangi za vitu mbalimbali katika ulimwengu, lakini ile nishati ilivyokuwa inafanya kazi ndani mwako iliweza kuzalisha uwezo wa wewe kuweza kuzitambua rangi tofauti tofauti. Kwa ni nishati ambayo inatumika katika ukuaji na kumwendeleza binadamu katika utimilifu wake, kuanzia mwili wake, nafsi yake na roho yake. Sasa kama mtu akiwa mtoto mdogo akafunguliwa ama akaanza kuzichochea hizi, yani hiyo nishati na hizo homoni ndani ya mwili wake, kwa asilimia kubwa ataweza kupata athari katika ukuaji wake wa mwili, wa nafsi pamoja na roho yake. Ni kwa sababu hizo homoni zitaanza kushindana katika kutafuta balansi ya kuweza kumkuza yeye kuwa mtu kamili katika nafsi yake, roho yake na mwili wake.